Mudirei yumo humu ndani? Hayupo. Kamwambieni Mudirei na timu yake na Jayesh, sawa, mi sio fala, kawaambie kabisa mi ni pro business, mambo ya kufanyana wajinga ife. Soko limeanguka duniani, tutengeneze mfumo, kila mtu ataishi, lakini tusitafute hela ya dhulma. Watu kaeni, watu wanaiba bangu, watu wanaiba kwenye stakabadhi ya ghala, wanaingiza takwimu feki. Vyama vikuu vinaogopa kuwasimamia vyama vya ushirika, vyama vya msingi. Kwa nini tuna hawa watu? Mrajisi, kwa nini tuna hawa watu? Gombea wengine saizi wanataka ubunge, mimi nawajua Kangomba wote, na mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu. Yaani bahati mbaya, nataka niwaambie hivi, hakuna Kangomba anayeiba kwenye boksi atakuwa, nitasimama ndani ya halmashauri kuu nitashughulika naye. Yaani clearly, yaani haiwezekani uende ukawaibie wakulima upate visenti alafu uje kutafutia ubunge. Yaani mimi niko clear na nataka niwaambie wenye viti, mimi leo niko Wizara ya Kilimo miaka hii 4. Nimeteuliwa na rais kama naibu waziri. Jambo la kwanza nililokuta ni kwamba sekta yote inadaiwa zaidi ya mabilioni ya fedha. Magunia hewa, kila kitu hewa, wakulima hawalipwi, ukichunguza ni wezi wamo umo umo ndani, and very influential. Nilimfukuza mtu anaitwa Jayesh saa 4 usiku wa kampuni ya Export Trade kutoka Mtwara. Mimi simjui hata kwa sura. Nikawapigia head office Export Trade, nikawaambia nitawafutia leseni na nitawaondoa kwenye biashara ya mbolea Tanzania. Muondoeni Jayesh. Walimuondoa saa 4 usiku, saa 5 Mtwara. Mwenyekiti, hakuna mtu ana destroy korosho kama mtu anaitwa Mudirei, mnaye pale Mtwara. Mwiteni kwenye kamati ya siasa. Jambazi tu. Kuna mwingine anatokea Ruangwa, mfupi hivi, anaitwa nani? Corrupt. Na nyinyi viongozi wa ushirika msikubali kuingizwa kwenye takataka hizi. Siku ya mwisho nyinyi ndio mnaonekana mmeiba wakati hamjaiba nyinyi.